إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo ni je, unaijua kheri yako? Wewe waijua kheri yako? Mimi naijua kheri yangu? Kwa nini khutba kwa unwani hii? Khutba ya leo tumeifanya kwa unwani hii kwa sababu mimi ama wewe waweza kutoka kwa jambo, ulitakalo wewe, ulilolipanga wewe, na lisiwe ulilolipanga wewe wala ulilolitaka wewe, likawa analolitaka Mungu. Wewe waweza kujichagulia jambo na lisikubalike kufikia ulilolichagua, ukapacha lile alilokuchagulia nani? Mwenyezi Mungu. Vile vile wewe huweza ukapenda jambo lakini lisiwe lile unalolipenda wewe, likawa analolipenda Mungu na analokuchagulia Mungu. Hii yamaanisha nini? Yamaanisha yoyote hajui khairi yake. Yoyote hajui khairi yake. Nitakupa mfano. Aliyetoka kwenda hija kwa nia ya shari kwa mwanamke alikuwa amfuata sana, aliponkosa akaambiwa ameenda hija, naye akasafiri kamfuatia huko huko kwenda hija. Kumfuatia mwanamke huko si kwa misingi ya sharia, kwa sababu alikuwa hajamuoa, au sio? Sasa angalia, alitoka kulifuata ambalo yeye mwenyewe alifuata la shari. Angalia, akirudi alirudi na mlima wa kheri kwa kupata toba iliyo halisi. Chaguo hili la kutoka kwake, hakutoka kuwa uenda kuitafuta kheri, alienda insha, akirudi akarudi na kheri. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alitoka usubuhi ama saa zozote alizopangiwa, lengo nkukileta kitwa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nshari si shari, na akatoka kwa mikakati hiyo mpaka wengine wakala mangumi na wakatolewa madamu kwa lengo la kuwa alikuwa ntaka Mtume ankache kitwa chake arudi kwa wale walontuma. Lakini angalia, yuenda kwa lengo la kukileta kitwa cha Mtume, ndio mpango wake, na huku Mungu ampangia kwenda urudi na kitwa cha Uislamu. Sasa ameenda arudi na kitwa, akarudi na kitwa cha Uislamu, Badala ya kurudi na kitwa cha Mtume Muhammad. Wewe huijui khairi yako, wala mimi sijui khairi yangu. Wanavyuoni wanatuambia nini? Wanavyuoni wasema al-usulul aqyas an taqul, msingi wa kipimo zaidi ama kipimo chenye msingi zaidi ni wewe kusema hivi: alkhairu fi makhtarahu Allah, khairi kwa lile alilolichagua Mwenyezi Mungu, khairi kwa lile alilolichagua Mwenyezi Mungu kukuchagulia. Ambapo msemo huu laysa hadithan wala atharan wa in kana maanahu sahihan, msemo huu si hadithi wala si athari yoyote, japokuwa maana yake ni sahihi, kwa sababu maana yake ya kurubia na hadithi sahihi zilizozungumza kheri yote kwa mja ambaye ni mu'min. Lakini hii alkhairu fi makhtarahu Allah si hadithi wala si athari. Kheri ni aliyokuchagulia Mwenyezi Mungu. Sikize Umar radhiyallahu anhu fima naqalahu sahibu alhilya, asema hivi Umar: ma ubali ala ma asbahtu, sijali juu alile nililopambazukiwa nalo, ala ma uhibbu, juu alile ninalolipenda, au ala ma akrahu, au juu alile ninalolitukia. Kwa nini? Inni la adri alkhaira fi ma uhibbu, mimi sijui khairi kwa ninalolipenda mimi, au fi ma akrahu, au kwa ninalolitukia. Ajua hayo ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo katika hikam za Ibn Ata asema maneno haya: la takun taakhuru amadi al-atai ma'a al-ilhahi fi ad-du'ai mujiban liyasika, kusiwe kule kuchelewa zama za kupewa na Mungu pamoja na bidii ya kuomba. Ukaona bidii ya kumwomba Mungu, lakini kukachelewa kufanyaje? Kujibiwa. Na ambapo ni matatu hutokea kwenye kuomba kwako, na ahadi ya Mungu iko pale pale, ud'uni astajib lakum wallahu la yukhlifu al-mi'ad. Lakini ima atakujibu hapo hapo, au sio? Ama atakufutia madhambi yote ulionao na kukuondoshia maafa aliyokusibu, ama atakubakishia ende akakulipo kesho siku ya malipo. Lakini mwanadamu kwa kuwa ni mtu wa kupenda haraka, ukiomba kwenye matatu hayo, lao utaambiwa chagua atakalipi, tasema hapo kwa hapo, iwe kwa kuomba ama kwa kuapiza. Hata ukamwapiza mtu. Hii tunafaridhisha jadalan tu, sio kwamba kulingamana na ile mwanadamu kuumbwa kwa umbile la nno kupenda haraka. Lau utamwapiza hasimu wako kisha uambie watakaje, tamwambia hapo hapo. Yani ukisha kumwapiza afilie mbali. Ndugu katika imani, sasa Ibnu Ataillahi asema la takun taakhuru amadi al-atai, kusiwe kuchelewa muda wa kupewa, ma'al ilhahi fi duai, pamoja na bidii ya wewe kuomba, mujiban liyasika, liwe lenye kuwajibisha kukata kwako tamaa. Fahuwa dhamina alijaba, yeye Mungu amedhamini kukujibu, fima yakhtaruhu laka, kwa lile analolichagua kukuchagulia wewe, la fima takhtaruhu linafsika, si kwa lile ulilolichagulia wewe nafsi yako. Wa fil waqti alladhi yuridu, na kwa wakati ule ambao anautaka yeye. La fil waqti alladhi turidu, si kwa wakati ule ambao unautaka wewe.
Wewe ni kungoja chaguo atakalokuchagulia na Mwenyezi Mungu. Ndipo angalia katika mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu kwa uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambiwa ukitatizika kwa lolote ntake ushauri nani? Kuliko ntaka ushauri Mungu, wataka Mungu akufanyieje? Akuchagulie ambalo ni kheri kwako, aijuae yeye, wewe hujui. Ndipo hata katika warembo wawili wazuri ukawa wantaka mmoja wake, Mtume akwambia ntake ushauri Mungu kwenye wawili, akuchagulie yule ambaye itakuwa ni kheri zaidi, kwa sababu wewe huijui kheri yako. Na tutakwenda kwa fiqhi ya Qur'ani tukufu. Kisha sikiliza Ibn Ata akasema hivi: la yushakikannaka fil wa'di, kusikupe wewe shaka, kusikupe wewe shaka katika ahadi, adamu wuqu'il maw'udi, kutokupachikana lile uliloahidiwa. Ahadi uliopewa isikutie shaka kutopatikana uliloahidiwa. Mwelewe alokuahidi ni nani. Wa in ta'ayyana zamanuhu, hata kama itaainika zama zake, lialla yakuna dhalika qadhan fi basiratika, ili hilo la shaka isiwe ni uchefuzi wa kuchefua akili yako ama moyo wako, wa ikhmadan linuri sariratika, na kuzima nuru ya siri yako. Kila mtu na siri yake na Mola wake, au sio? Na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye yahulu baina almar'i wa qalbi, ndiye ni nkati. Huwezi kumjaji mtu siri yake na Mola wake. Huwezi kujaji mafungamano ya mtu na Mola wake. Kila mtu uko kivake na Mola wake, na kila mtu una ukuruba wake na Mola wake, na watu hupitana kwa hayo. Tayib, Ibn al-Jawzi rahimahullah kataja kisa ambacho kilikuwa kikisimulia hivi, kikimsimulia mfalme ambaye alikuwa ni waziri mwema, alikuwa ni waziri, wazirun salihun, waziri mwema kabisa. Alikuwa vipi ni waziri mwema? Yardha daiman biqadai llah, alikuwa daima hurizika na kadhaa ya Mungu. Na hapa tukitaja mfalme kana waheshimiwa wanazuoni kina Ibnul Jauzi wakituhadithia kisa ya kuthibitisha hayo kuhusu waziri mwema, ni waziri mwema kwenye taifa la Kiislamu. Lakini kilma cha waziri hungia waziri pande zote, au sivyo? Twaib, waziri kumbe pia hutaka, kwa kuwa yeye ni mwanadamu, aridhike na kadhaa ya Mungu na kadari yake, ikiwa hiyo ni moja kati ya nguzo sita za imani. Al-imanu biqadaihi au biqadarihi, bilqadari khairihi wa sharrihi. Sasa mfalme alikuwa akiridhika daima na kadhaa ya Mungu. Fama kana yahduthu amran khairan kana au sharran, kulikuwa hakuzuki jambo lolote liwe la khairi ama liwe la shari, illa wahamidallaha, isipokuwa alikuwa akimuhimidi Mungu, akimshukuru Mungu, alhamdulillah, karidhika kwa yote kwa kadhaa ya Mungu. Na lazima uridhike kwa yote kwa kadhaa ya Mungu, kwenye kheri na kwenye shari, juu ya kuwa kheri yako huijui wewe, kheri yako aijuae ni Mola wako. Waradhiya biqadaihi, na mfalme huu alikuwa akiridhika na kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Qailan, hali ya kusema hivi, alkhairatu fi makhtarahu Allah, kheri ni aliyoichagua hiyo kheri Allah. Kheri Ni ile inaocheguliwa na nani? Na Allah. Wewe hujui kheri yako ukaichegulia ni hii, mpaka upate ushauri wa kisheria na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sabaka ilmuhu azaliyan, ilmu yake imechangulia kale zamani kujua kheri zote za watu zitakazowafika kwa kuwafikishia, sitakao kufika kwa kuifikishia wewe mwenyewe kwa kusema hii ni kheri yangu. Tayib, sasa suala waulizwa hivi, fa ayyuma takhtaru, wewe wachegua lipi kwenye lipi na lipi? Fa ayyuma, kwenye lipi kati ya mawili, takhtaru, wewe wachegua lipi? La kwanza, ikhtiyaru llahi wa tadbiruhu laka, chaguo la Mungu na mpango wake kwako. Amikhtiyaruka wa tadbiruka linafsika, ama chaguo lako na mpango wako wa nafsi yako. Swala hilo, utangoja chaguo la Mungu na mpango wake alokupangia. Kwa hivyo kabla hujachaguliwa haliwezi lolote kwako kuwa chaguo. Kwa kabla hujapangiwa hauwi wowote kwako kuwa ni mpango, mpaka kuchagulie Mungu, mpaka kupangie Mungu. Ndipo Mwenyezi Mungu kasema hivi. Sikiliza sasa Qur'ani inavyotufahamisha kwenye hili ya kuwa kheri yangu aijuae ni Mungu wangu na kheri yako aijuao ni Mungu wako. Chaguo lako kwa nafsi yako si chaguo. Chaguo lako kwa kuchaguliwa na Mola wako ndilo chaguo. Na baada ya kuchaguliwa na Mungu ukaichia mikononi ukaona ni kheri, au sivyo? Ukapacha kazi mzuri, ni kheri si kheri? Ni kheri. Si ushechia mikononi kwa maombi na unyenyekevu na kwa nadhiri na kwa visimamo vya usiku, mpaka uchiapo mkononi kazi ambayo ni mzuri, ukamakinika kwenye kazi, hapo waweza ukawa na alhamdulillah, hii kazi ndiyo kheri alioniandikia Mungu na iko mikononi. Lakini kabla ya hapo hujajua kwamba kuwa ni kheri yako. Qur'ani yasemaje kwenye hilo? Qur'ani kwenye hili, kwenye 19 Suratun Nisa yachuonyesha wazi kwamba mwanadamu aweza kuwa na jambo lake alilolipanga kwenye kheri na kwenye shari, lakini ikawa ni hisabu zake, si hisabu za Mungu wake. Kwa sababu hisabu za mwanadamu na hisabu za Mungu wa mwanadamu vitu viwili tofauti ya mbingu na ardhi. Kwa sababu we hupanga mahisabu yako, huwa watu wa kwetu huwachambia jamaa piga mahesabu kweli kweli, lakini kila kipiga hesabu hushuka tisia tu, kwa sababu hisabu za mwanadamu si hisabu za mizani sahihi. Hisabu za Mungu ni hisabu za mizani sahihi. Alichokipitisha hakichecheki. Ndipo kwenye sifa zake Mungu, Qur'ani husema wallahu yahkumu la muaqiba lihukmi, Mungu hukumu, hakosolewi wala hapingwi katika hukumu. Yaqdi fayamdhi qada'uhu, hukidhi, hupitisha na qadha yake ikapita. Mfahamu? Ndivyo Mwenyezi Mungu. Na naamini mimi na wewe pia kwamba kwa hesabu za Mungu na hesabu zako ni vitu viwili tofauti, au sivyo?
Naweza kwa mahisabu yangu mimi kaiona tosha mwema, lakini ni hisabu zako, au sivyo? Mwenyezi Mungu katika 19 Suratun Nisa amesema kuti fa'asa an takrahu shay'an, asa mukatukia kitu. Huenda kwa lugha rahisi mukatukia kitu. Angalia umetukia we hisabu zako. Wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Mungu kwenye hilo mulilolitukia akawa amejalia khairi nyingi sana. Hebu jamani kumakinika sana kama naeleweka, na inshallah naeleweka. Ni kweli kwamba kuwa huijui khairi yako, ni kweli ya kwamba huipangii kuifikia khairi yako na ukawa na uhakika niliyoifikia ni khairi. Dalili ni ipi? 19 Suratun Nisa sema huenda asa mukatukia jambo na Mungu kwenye jambo akawa ameweka khairi nyingi sana. Mbona changulizi ya kutukia haikuchangulia kupenda moja kwa moja kwa kuwa kuna khairi nyingi? Kwa kuwa mwanadamu haijui khairi yako mpaka Mungu akuchagulie kwamba kwa hii ndiyo khairi. Naam, fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Moja. Hebu angalia 216 Suratul Baqara. Yani kuwa kweli huijui khairi yako. Sisi huomba tufikishe Mungu kwenye khairi na utubariki kwenye khairi, na hili ambalo nalifuatia mimi Mwenyezi Mungu, ikiwa ni khairi au vipi jamani? Ikiwa ni khairi nisogezee ulichie baraka, na ikiwa si kheri litenge kwangu uliegese ulikurubishe lenye kheri. Maneno haya tamu hivi tulofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanifundisha mimi na wewe jambo gani? Lanifundisha ajuaye kheri yako ni Mungu wako. Soma 216 Suratul Baqara. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Angalia ubainifu. Mumefaradhishiwa nyinyi vita, wa huwa kurhun lakum, na hilo la vita mwalitukia ni utukivu kwenu. Naam. Kwa nini kwenye vita waweza ukenda usirudi? Sasa kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, Mwenyezi Mungu anjua mwanadamu kwa sababu ndiye aliyemuumba, na akaona kwamba kwa tabia yake angaenda vitani, lakini hilo la vita ni kurhun lakum. Sikiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abainisha kwamba kwa kheri aijuaye ni yeye. Wa asa an takrahu shay'an, na huenda mukatukia kitu, wa huwa ish khairul lakum, na ikawa ni kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an, na asa mukapenda kitu, wa huwa sharrul lakum, na munachokipenda ikawa kwenu nini? Shari. Bayana dhahiri ya aya hii ya karina zote tulotoka nazo toka kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Maliza aya, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Mungu ndiye anajua, nyinyi hamujui. Kama waijua khairi yako ungetoka ukenda vitani kwa kukachikiwa ya kwamba kuwa mimi nenda kwenye khairi. Na hapa angalieni mawili katika kuifahamu Qur'ani tukufu. La kwanza ni kwa kuwa kutoka kwako kwenda kwenye vita ya kuweza ikawa ni kheri kwako, huijui.
Na yaweza ikawa nshari kwako na haijui, lakini kwa wewe ukitoka utatoka nenda kwenye kheri tu, au sio jamani? Lakini kwa hisabu zake Mungu sio kwamba kuwa ni guarantee wewe umetoka kwenye ulijualo kuwa ni kheri, na hakuna kuabiri ya kwamba mapigano ni shari. Lakini kwa kuwa wewe hujui, waweza ukaenda ukapigana, nia yako ni riha. Waweza ukaenda ukapigana, nia yako ni ghanima. Waweza ukaenda kupigana, nia yako katika mapigano pia hupatikana wanawake wengi wa kikafiri, na katika sharia ghanima waweza ukapata wawili watatu ukapewa kwa mujibu ya sharia ya Qur'ani kuhusu ghanima iliyopangwa. Sasa ukaenda nia yako ni nimekaa tu siapata mahari bwana hakuoa, safadhali kaivurumiza kukipachikana za Kitaliani na za Kijerumani naweza kupa wawili. Huijui khairi yako. Aijua khairi yako ni nani? Ni Mola wako. Muombe Mola wako akuelekeze kwenye khairi yako, kisha umuombe Mungu taufiki na baraka katika hilo ambalo ni la khairi. Bakara 216. Waislamu waheshimiwa, Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radhiyallahu anhu asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, na hii ni riwaya iliyo katika Sahihu Muslim, ajaban li amri lmu'min, hadithi ambayo yajulikana, ajabu kwa jambo la muumini. Kwanza hebu simama hapo tu kwenye kufahamu kwangu, ikiwa ndivyo famin Allah, ikiwa sivyo faminni wa min nisyani shaitan, wallahu alamu bimaqsudihi wa muradihi. Lakini mimi nasema hata mtu akikwambia ajabu ajabu kwako, kukutolea lugha ya ajabu kwa jambo ambalo wewe huna ujuzi nalo, au sisi tuweza kutumia hivi ajabu, basi hata hili kwa ufahamu wa karibu, ili kuielewa hii hadithi. Ajaban li amri almu'min, ajabu kwa jambo la mu'min, inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote ni khair. Ina maana gani? Ina maana kwangu mimi najua shari kwangu ni shari na khairi kwangu ni khair. Ni hisabu zako. Kwa hisabu za Mungu, kwa misingi ya kheri iwe ni kheri kwako na shari iwe ni shari, utakubali kwamba kwa mimi mwanadamu hisabu zangu ni mbali na hisabu za Mungu ni mbali. Vipi kweli jambo la mu'min yote iwe ni khairi? Lakini sikiliza hapa, walaysa dhalika li ahadin illa limu'min, hilo si kwa yoyote, kwa mu'min. Na kusema kwa mu'min, mu'min ni nani basi, au sivyo? Hilo kwa mu'min. Sasa shati mtefute huu mu'min ni nani, ili mambo yake yote iwe ni kheri. Kheri ni kheri na shari ni kheri. Sikiliza ufafanuzi. In asabathu sarrau shakara, akifikiwa na mambo ya kumfurahisha mazuri mazuri hushukuru, na mambo mazuri ni khair, hushukuru. Hilo la kushukuru ikawa ni khair, na waweza ukapata ya khairi ukakufuru, kwa maana usishukuru, ikawa ni kheri umeikufuru. Sasa kwako hiyo si kheri tena, kwako ni shari, kwa sababu ukikufuru hupokwa kheri, na kupokwa kheri useme alhamdulillah, neema kubwa hii mmepokwa. Neema kubwa huwa nkupacha kulingamana na hisabu zetu. Ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa limu'min in asabathu sarra shakar, akifikiwa na ya furaha ushukuru, fakana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabar Fakana khairan lahu. Sasa mawili yakarudisha kheri ya mawili ambao sisi huona ni kheri hili na hishara. Na ulama wetu wasema al-imanu nisfani, al-imanu nisfani, nisfu shukrin wa nisfu sabrin. Imani siku zote nusu mbili, nusu ya kwanza nkushukuru na nusu ya pili ni kusubiri. Ni hadithi aliyopokea Muslim. Sikiliza al-Imamu Ali radhiyallahu anhu, hata musifanye sa al-Imamu Ali radhiyallahu anhu, hatusemi al-Imamu Ali karramallahu wajhahu, au sio jamaa? Kwa sababu al-Imamu Ali radhiyallahu anhu kama Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, au sivyo? Sasa mbona hapo usema radhiyallahu anhu kwa Umar, Abu Bakar na Uthman, Ali pekee kusema karramallahu wajhahu ni yapi? Hatuko huko, tuko kwenye yake anayoyasema Ali, kwenye kheri aijuao ni Mungu wako ndiye akupangiaye. Asema wa kam lillahi min lutfin khafiyin, ni mara ngapi Mwenyezi Mungu ana upole ulofichika. Suala hili aliulizwa hata kina Ibn Baz na kina Ibn Uthaymeen, Mwenyezi Mungu warahamu, ni katika kibarul ulama. Waweza kusema kwamba kuwa Mwenyezi Mungu ana lutfun khafi, wakapitisha naam. Kisema hivyo hakuvi ni ubaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huja akakufichia ambalo ni kheri nao na wakubali. Na wametupigia mfano wanavioni ya kuwa huchukua mbegu ukaizika ardhini, umeificha, imefichika kwa wewe kuificha kwa upande, hatimaye inaota wewe ukapata manufaa kwa kilichofichwa na Mungu. Hiko ni kwa wewe kupanda. Lakini mvingapi ambavyo vimeweko chini ya ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipodhihirisha kwa mwanadamu, mwanadamu akanufaika na ni faida kwake iliyoko ardhini, ikamfichia Mwenyezi Mungu. Akasema, ukisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana lutfun khafi, si mbaya. Ali akasema hivi, wa kam lillahi min lutfin khafi yadiqu khafahu an fahmi dhaki. Ni mara ngapi Mwenyezi Mungu ana upole uliofichika, tena hugonga kule kuficha kwake ukagonga fahamu za mwerevu mwenye akili, au sio? Mwenye akili, lakini akawa kuna mambo chungu mzima yamefichika kwake na hajui. Ardhi imeficha mangapi? Na ikiwa umevumbua ukapata kwa manufaa ya ardhi, umeyapata kwa Mungu kukudhihirishia. Kisha akasema Ali, wa kam yusrin ata min ba'di usrin, ni mepesi mangapi huja baada ya mazito? Ni mepesi mangapi huja baada ya mazito? Ikawa mazito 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 mazito, mpaka wewe mwenyewe ukasema kwamba kwa uzito huu tena basi, uzito huu hapa nilipofika mimi naona basi sifiki wala sipati tena. Ni hisabu zako. Wakam yusrin, wakam min yusrin ata min ba'di usrin fafarraja kurbata alqalbi shaji, ukafariji moyo, ukafariji mazito ya moyo mwenye huzuni. Uketi usikitika tu, una kazi una nini, sikitiko bila shaka. Mara uzito huo ukaja ukaondolewa na wepesi. Fa inna ma'al usri yusra. Wa kam min amrin tusau bihi sabahan, ni mambo mangapi ambayo wewe huwaona si mazuri asubuhi, asubuhi ukaona haya mambo si mazuri. Watatika almasarratu bilashi, mara furaha na mazuri yakakujilia jioni.
Usubuhi si mazuri, jioni yakaja ni mazuri. Ndipo siku zote mlango wa kadari lazima uingie kwa chaneli ya kadari kuondosha kadari, na kadari usikachikie. Kuna kadari ya madakika na kadari ya masaa na kadari ya masiku na kadari ya miezi na kadari ya miaka na kadari ya maisha. Lakini takauelewa kwamba kadari huondosha kadari, na Mwenyezi Mungu aliloliandika lile lile. Ndugu zangu katika imani, idha dhaqat bika al-ahwalu yawman, Ali asema siku moja hali zikiwa na dhiki kwako, na hali ndizo hizi. Ukipata hali za dhiki siku moja, na ni lazima safari ya maisha ende hivi, au sivyo? Safari ya maisha ndio hivi. Angalia hivi sasa tulivyo, kila unaomuona utoze mato, tukwambia vipi, una chochote na chochote nini, corona zilikubakisha corona, kuna chochote, imeharibu kila kitu, imeharibu kila kitu. Huja katika safari ya maisha mambo yakawa dhiki juu ya dhiki, lakini wewe kama muumini watakiwa vipi? Fathik bil wahidil fardil ali, wewe kuwa na uaminifu, kuwa na thika na mmoja pekee mwenye sifa za juu. Wala tajza idha manaba khatbun, usibabaike wakati unaposhukiwa na matatizo. Fakam lillahi min lutfin khafi, ni mara ngapi Mwenyezi Mungu ana upole uliofichika hujui yote. Twahitimisha khutba yetu kwa kuwa kheri yako aijuae ni Mola wako, kwa hadithi ya Ubadatu ibn Samit asema, anna rajulan ata nabiya sallallahu alaihi wasallam, mwanamume mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema hivi, ya nabii Allah, e nabii wa Mungu, ayul amali afdalu, ni amali gani ambao ni bora zaidi? Amuuliza Mtume. Mtume akamwambia, qala al-imanu billahi, imani ya kumwamini Mungu, wa tasdiqun bih, na kumsadiki Mungu, wa jihadun fi sabili, na kupigana jihadi katika njia yake. Qala, huu bwana akasema, uridu ahwana min dhalika ya Rasulullah, nataka lepesi zaidi kuliko hilo ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nataka ambalo ni lepesi zaidi. Qala, Mtume akasema, as-samahatu was-sabru, usamehevu na subira, kusamehe na kusubiri. Je, kusamehe kwako nzito ama ni pesi? Kusubiri kwako ni zito ama ni pesi? Akauliza tena, uridu ahwana min dhalika ya Rasulullah, nataka lepesi zaidi kushinda hilo ewe Mtume Mwenyezi Mungu. Qala, mwisho Mtume akasema, la tattahimillaha tabaraka wa taala fi shay'in qadha laka bi, usintuhumu Mungu kwa kuwa usiwe na shaka na Mungu kwa chochote ambacho amekukidhia, kwa chochote ambacho amekupitishia. Ni hadithi alipokea al-Imamu Ahmad wa hasanahu al-Albani. Mwisho ulama wetu wasema hata alilolikupitishia Mwenyezi Mungu ni kheri chaguo aliyechagua yeye kukuchagulia wewe lenye maslahi na wewe, kwa sababu wewe utashindwa kujua maslahi yako. Mwanadamu haijui kheri yake, aijuaye kheri yako ni Mungu. Muombe Mungu akufikishe kwenye kheri yako. Wewe huwezi kufika kwenye kheri yako, na umshukuru Mungu kwa hilo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Aqimis salah.